Yes, Jangwani pamewaka. Jangwani pamewaka. Kikosi cha kwanza cha Young African dhidi ya FAR Rabat ya huko Morocco, dhidi ya Young African katika viwanja vya Stade Olympic huko Morocco, na muda utakuwa ni saa 4 kamili usiku na kimbungi ndio kitawaka pale venue Stade Olympic Rabat huko Morocco. Na Pedro, kocha wa Yanga, amekuja na kikosi chake ambacho anaamini kabisa kitakwenda kumpa matokeo juu ya mechi ya kesho, kuwa Yanga inakwenda robo fainali. Yaani hiki ni kikosi ambacho kocha wa Yanga kitampa matokeo mazima kumpeleka robo fainali. Viwanja ni FAR Rabat huko Morocco, na kocha ameanza na Diarra screen protector, na huyu ndio golikipa namba moja kabisa wa soka da Yanga African, hana mpinzani, kwa sababu lazima aanze huyu jamaa, kwa sababu footwork yake ni nzuri, hana mpinzani pale, udakaji wake, speed yake, anaweza kupanga kikosi vizuri. Tunamwamini sana mashabiki wa Yanga, lakini amefanya mabadiliko kidogo kocha hapa, kamwanza na Yao Kouassi Attohoula ambaye alikopo majeruhi kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi amerudi na sasa hivi anakizima moja kwa moja. Ni fullback namba 2 right ambaye akiwa na uwezo mkubwa sana wa kupandisha mipira juu na kuzima pakati. Na mechi roisha tulimwona Patrick Mwenda na pamoja na ya, lakini leo amemwanza Yao Kouassi, lakini huku kushoto amemwanza Mohamed Hussein baada ya Chadrack Boka amembadilisha, amemwanza na Mohamed Hussein. Na Chadrack Boka alimwanzisha kwenye mechi ya Al Hilal, lakini leo amemwanzisha Mohamed Hussein. Kwa sababu gani ameamua kufanya hivi? Amemwanzisha Mohamed Hussein kwa sababu kwenye kuzuia Mohamed Hussein anakupa asilimia 80 na kwenye kushambulia Chadrack Boka anakupa asilimia 80, lakini kwenye kushambulia Chadrack Boka ana asilimia 60, lakini kwenye kuzuia Chadrack Boka ana asilimia 60. Kwa hiyo hapa tunahitaji watu wa kuzuia zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu hii mechi jamaa anachokitafuta hapate hata draw. Akitoa draw kule ni kwamba ya 1-1, bila bila, tayari Yanga ina asilimia kubwa sana ya kwenda. Lakini hapa tunamuona Baka, kamanda huyu Sergeant Baka, lakini ni mtu ambaye anaweza kuzima sana mpira kwa watu wengi sana, lakini jamaa wanamuelewa sana, Afrika inamuelewa na timu nyingi kubwa zinamuelewa. Lakini kushoto pacha wake ni Jobu. Hawa jamani mapacha wakiwa uwanjani pamoja ni bato yake ni kali sana, lakini hapa nakaa Baka, hapa nakaa Jobu, huku kuna Mohamed Hussein, lakini huku kushoto tunamwanza na Yao Kouassi Attohoula. Hao ni safu ya kwanza ile ya nne ambaye itazuia mlango wetu ili FAR Rabat isiweze kufurukuta kabisa. Na hao watu wawili bwana, nitakupa stori yao kwa undani sana, Baka na mwenzake Jobu. Na Baka ni mtu wa Zanzibar, alafu nitakupa na Jobu ni mtu wa wapi na mpira wake ameanzia wapi. Lakini hapa bwana, beki wa kati anaitwa Duke Abuya kutoka Kenya, ambaye kwa sasa yeye anakizima pale kwenye klabu ya Yanga, ambaye anakaza vibaya. Huyu jamaa bwana anacheza mpira kama vile hana roho nzuri, yaani utafikiri anaifia timu vile. Yaani mtu fulani ambaye ana uwezo wa kupanda akashuka akaharibu haribu, yani mipira katikati yeye anaiharibu sana na ana uwezo mkubwa sana Duke Abuya. Kocha amemwamini kabisa kwenye kikosi cha kwanza cha kwenda kutafuta matokeo magumu, maana hii mechi ni mechi kama fainali vile. Lakini pia tunampata mtu ambaye yeye kazi yake ni kukata mawasiliano, yeye ni kuharibu mipira ya juu ya katikati na kuwapenyezea moja kwa moja watu wa juu, ambaye kazi yake ni kuharibu hapa na mipira ya kupenya ya kuwapelekea moja kwa moja hapa watu wa juu, ambaye anaweza kupa matokeo ambayo sehemu hukuitarajia. Ni mtu anajaribu, anaweza kupiga nje ya 18 akapiga mashuti, lakini mtu wa kuvuruga sana mipango ya watu. Huyu bwana muda asili ya haya na hii mechi ipo kimkakati zaidi kwenye kuzuia kuliko kutafuta magoli, lakini hapa hawezi kumweka Mudathir bila kumweka roho ya timu. Yaani Yanga hii ndio roho yao.
Huyu ni finder. Yeye kazi yake kuwatibua player na hajulikani anacheza namba gani. Yaani tunamkuta yuko kushoto, yuko kulia, yuko kati, yuko nyuma, yuko mbele, kila sehemu yeye utamkuta huyu jamaa. Huyu ni player maker, kazi yake ni kuzunguka uwanja, yeye ni kuharibu haribu tu, na pia anakupeleka moja kwa moja kwenda kushinda, kwa sababu ni mtu ambaye unaweza kumkuta yupo kwenye goli la mpinzani ameingia. Lakini pale kuna mashine hii hapa, Starboy Allan Okello. Yaani huyu ni right straight. Yeye kazi yake ni kupiga mipira ya kushoto kuingiza kati, ambaye yeye ni mtu wa kujaribu. Sometime anaweza akapiga direct mipira ya kushtukiza ndani ya goli. Ni mtu ambaye anaweza kukupa matokeo yasiyotarajiwa. Ni mtu ambaye anacheza mpira wa shule, mpira uliotulia, anacheza mpira wa adabu, anacheza mpira wa kujilinda sana na wa akili nyingi sana huyu dogo. Yeye anaweza kurudi nyuma hapa mpaka katikati, akawazuia, akavuruga, akapanda nao mpira juu na akajaza. Lakini bila huyu, lakini tunampata hapa Pacome Zouzoua. Yeye kazi yake huwa hanaga heshima. Yaani huyu ni kwamba anawapa watu pressure masaa yote ya uwanja. Yeye hanaga heshima na mpira kabisa. Yeye anawavuruga, anaweza kuchukua mpira akajaza nao hadi ndani na akapiga pasi kwenye 18 hapa na hapa, akadaka hapa hapo, afu akajaza nao ndani. Kwa hiyo huyu jamaa ni mtu ambaye anakupa matokeo ambayo wewe hukuyatarajia. Na Pacome Zouzoua ndio. Lakini mwisho kabisa tunamuona Depu. Hii mashine nyingine kabisa. Yeye amewekwa hapo kwa sababu Allan Okello anavyopiga mipira yake ya juu ya kujaa kati, yeye anajaza nao kwa kichwa, akipata mpira anaujaza. Kwa hiyo kazi yake ni kuwafanya wa mabeki wa FAR Rabat wawe bize muda mwingi sana kwa sababu ya kuzuia na kufanya matokeo. Kwa nini kocha amemtumia beki na ametumia mabeki wanne kati watatu na washambuliaji watatu? Kwa sababu hawa kati Max, Duke Abuya, Mudathir kazi yao ni kukata umeme, yani 4-3-3, yani 4-3-3 ya kati ni kazi yao ni kuharibu mipira isije huku sana, na wote wana uwezo mzuri na kuharibu. Hawa watatu wa mbele kuwafanya mabeki wasije kupanda, na wakaona kabisa hapa kuna hali ya hatari, tukizubaa kidogo hawa jamaa wanatuletea madhara makubwa sana, kwa sababu wote wana spidi nzuri, wana mawazo mazuri, wanafanya matokeo yale ambayo usio yatarajia. Anaweza kukupa kitu chochote muda wote. Hapa ni tunamzungumzia Depu, tunamzungumzia Pacome, tunamzungumzia Starboy Allan Okello, yani huyu ni Starboy wa Yanga, bila kusahau. Lakini tunazungumzia nyuma, watu wametulia nyuma na benchi la ufundi. Kuna Dube tayari amekaa benchi anasubiria, lakini kuna Patrick Mwenda, kuna Chadrack Boka. Baada ya matokeo kupatikana magumu, tunamuingiza Chadrack Boka kipindi cha pili, kwa sababu Chadrack Boka ni mtu ambaye anaweza kukimbia akawachanganya akawachosha sana wakati wapinzani wamechoka. Huyu kocha jamani, ni kocha hatari sana. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye channel yako pendwa ili uendelee kupata update nyingi zaidi za michezo. Na kikosi cha Yanga ni kikosi kipana sana ambacho tunakuletea leo juu ya